Sasa tumeona ngoma ya Harmonize imetoka, ngoma mpya. Kwanza kwako umeipokeaje hiyo ngoma?
Dai bwana, katika ngoma ambazo kwa upande wangu mimi naona kwamba ni ngoma ambayo iko poa, na pia vile vile kitu kingine ambacho mimi nimenoti ni kwamba imepokelewa vizuri sana. Tunazungumzia Kidedea, si ndio?
Yeah.
Bonge moja la ngoma.
Lakini kitu ambacho kimetoa gumzo pia tumemwona Bibi Sanchoka bwana amecheza ile ngoma na si kawaida yake kibongobongo. Hii imekaaje?
Ai bwana, hilo kweli ni jambo ambalo limeshangaza kidogo watu wengi sana, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Sanchoka ni mtu ambaye huwaga hajiassociate sana na mambo ya mziki. Umeona eh? Sasa kutokana na yeye kuto kujiassociate sana na mambo ya mziki, lakini baada ya Harmonize kutoa nyimbo ya Kidedea, kumuona yeye amefanya ile challenge ya haraka kiasi kile, watu wengi sana wamekuwa na maswali, lakini pia kuna rumors zimekuwa zikisambaa chini chini kwamba kuna mahusiano somehow hapa, lakini at the end of the day ni kwamba kama ameamua kusupport, kwa sababu ile ngoma unajua ile inaitwa ile ni system mpya, yani ni mziki mpya ambao unaitwa Afro Rave. Umeona, umetoka umeanza kuwepo katika industry kuanzia mwaka 2019. Kwa hiyo ni genre mpya kabisa, umeona watu wameshazoea sana mapiano, lakini hii Afro Rave ni genre mpya kabisa ambayo sasa hivi asili yake ni South, japokuwa watu wengi sana wanasema kwamba asili yake ni Nigeria, kwa sababu tumeona kina Rema, Burna Boy wamefanya ngoma za namna ile, lakini ile pale kwa mujibu wa store wa history inaonyesha kwamba ile pale Afro Rave bwana, asili yake ni South Africa kule KwaZulu Natal.
Kwa hiyo nataka kuniambia mimi niko hapo upande wa Sanchoka kwa na mahusiano na Harmonize.
Inavyosemekana hilo jambo bwana lazima tulisolidify hivyo. Inawezekana kama inavyosemekana, inawezekana ikawa hivyo, kwa sababu mtoto kama yule bwana, mambo ya kuanza kusapoti wasanii hatujawahi kumwonaga akifanya hivyo, lakini kama ameamua kumsapoti Konde, huenda ikawa hivyo kwamba kama watu wanavyosema, lakini pia tunaona kwamba Harmonize yuko na mpenzi wake. Kwa hiyo kama ukifikiria hiyo issue ki deep, kwa hapa ni kuna possibility tunaweza kusema kwamba 50-50 Harmonize akawii kwa watoto kama wale wenye mishepu, kwa hiyo inawezekana ikawa 50-50. Either kweli kuna kitu kinaendelea low key, kwa sababu nimeona page nyingi sana huko mitandaoni watu wanasema kwamba kuna mambo yanaendelea chini ya carpet, lakini pia ukija ukifikiria vizuri inaonyesha kama vile Harmonize yuko na mpenzi wake yule Miss Molly ambaye ni gym member mwenzie, wanafanya mazoezi, lakini japokuwa alisema kwamba ni anko wake, yule binti alisema kwamba Harmonize ni anko wake, lakini ilikuwa ni masiara, tunajua kabisa kwamba hawa ni wapenzi. Sasa ukifikiria kwamba Harmonize ana mpenzi, unaweza ukasema kwamba labda kuna project. Umeona eh? Kwa hapo kuna mambo mawili. Either kweli Harmonize ana date na binti au kuna kitu kinaendelea kama inavyosemekana, au labda binti huyo ametumika kama video vixen katika ile nyimbo, kwa sababu tumemwona Harmonize akiwa yuko behind the scene anashoot. Kwa hiyo inawezekana kwamba huyu Sanchoka akawa ametumika kama video vixen, kwa hiyo ameamua kuisupport kwa haraka, kwa sababu ni mtu ambaye amefanya naye kazi, ili pia kuipa nguvu ile ngoma iweze kwenda. Kwa hiyo yote yanawezekana. Inaweza ikaja surprise, Sanchoka yupo ndani ya chupa la Kidedea au ameamua tu kumsapoti. Lakini sasa ukisema kwamba okay, ameamua tu kumsapoti, labda sio video vixen katika ile ngoma, hahusiki katika ile project, hapo ndo watu wanakuja kuingiza maswali kwamba mbona binti hajasupport wasanii wengine, amemsupport Konde? Kuna kitu kinaendelea low key, na ukiangalia binti mwenyewe Sanchoka yule pale, vigezo na masharti vimezingatiwa. Kwa hiyo inawezekana, yote yanawezekana 50-50.
Lakini Harmonize vitu vyake vile.
Yani Harmonize vile ndo vitu vyake, of course tunamjua mwenetu kwamba yeye ni mtu wa yani vitu kama vile. Kwa hiyo kuna hiyo possibility ikawa kweli labda ana roll naye, au inawezekana pia ukizingatia kwamba Harmonize ana girlfriend tayari, inaweza tukasema kwamba labda ni Sanchoka ametumika kama video vixen, kwa hiyo ameamua kumsupport kwa sababu amefanya naye kazi.
Okay, lakini pia kuna swala la Bonge la Dada eh. Najua Bonge la Dada ni dansa wa Mbosso Khan na alishasemaga ni dansa wa Mbosso Khan tu. Lakini leo tumeona kwenye ngoma mpya bwana, tumemwona akifanya challenge. Imekaje kitaalamu mzee wangu?
Bwana Bonge la Dada bwana ni dansa wa Mbosso na ataendelea kuwa dansa wa Mbosso kwa mimi ninavyoona. Kwa sababu ni watu ambao tayari wameshafanya kazi nyingi, wametoka pamoja mbali, umeona eh, lakini pia vile vile Bonge la Dada hawezi akamtupa Mbosso kiurahisi rahisi, kwa sababu Mbosso ndo amemfanya Bonge la Dada awe popular. Yaani yeye kupitia ile nyimbo ya Viola Bonge la Dada amekuwa maarufu sana. Umeona eh, mpaka hilo jina la Bonge la Dada lenyewe tumempachika yeye kwa sababu Mbosso ndiye aliyempush mpaka kufika pale. Kwa hiyo Bonge la Dada bado ni dansa wa Mbosso. Kwa hiyo kumuona kwamba amefanya kazi na amecheza wimbo wa Kidedea wa Harmonize haimaanishi kwamba eti ameacha kufanya kazi na Mbosso, hapana. Huyu pia ni hii ni sanaa, umeona? Kwa hiyo ameamua amsupport pia Harmonize. Lakini pia ukizingatia ni kwamba Harmonize alitangaza kwamba kuna milioni hizo 3. Umeona? Kwa challenge ya dance video ambayo aliitoa akasema kwamba kama hii ndio official dance ya hii ngoma ya Kidedea, it means kwamba Akasema kwamba kwa dancers hii ni fursa, kuna milioni 3. Kwa hiyo huwezi jua labda Bonge la Dada amefanya vile kwa ajili ya kupambania hiyo milioni 3 Mnyamwezi, huwezi ukaiacha. Naye pia ni dansa mzuri, anajua kabisa kwamba kuna possibility kama kuna kitita cha milioni 3 anaweza akapita nacho yeye. Kwa hiyo amefanya vile kama challenge kufukuzia milioni 3 ya Konde, lakini haimaanishi kwamba eti kucheza wimbo ule wa Harmonize kwamba eti ameacha kufanya kazi na Mbosso. Hapana, Bonge la Dada kumtupa Mbosso sidhani kama inawezekana hivi karibuni, kwa sababu ni mtu ambaye ndo amemweka kwenye spotlight. Yani Bonge la Dada amekuwa maarufu kwa sababu ya Mbosso. Umeona? Kwa hiyo bado nadhani wanafanya kazi, ila tu Harmonize ametangaza milioni 3, Bonge la Dada ameona ni fursa, ameamua roll na ile challenge na ndio maana imebust. Kwa hiyo watu wanaosema kwamba eti ametoka Mbosso Khan Music ameenda Konde Gang, haiko hivyo.
Okay. Lakini baada ya kutoka ile ngoma bwana, yes, mambo yakawa ni mengi, na kati ya mambo ambayo yalikuwa mengi bwana, yes, wataalamu wa hivi vitu wamesema kwamba kuna kukopi pale. Yaani kuna kukopi ile ngoma ya Zuchu Amanda. Yaani hiyo imekaaje kitaalamu wazee?
Ukisema kwamba kukopi, Harmonize hawezi akamkopi Zuchu. Umeona? Harmonize hawezi akamkopi Zuchu kwa sababu ile ngoma ya Amanda ukisikiliza vizuri originality yake ni nyimbo za Rema zile. Kama umesikiliza Ozeba, umeona eh? Na hii nyimbo nyingine ambayo ameitoa Rema hivi karibuni, hizo nyimbo zinafanana fanana. Ndio hiyo Afro Rev nilikuwa nasema sasa mwanzoni hapo awali, nisema kwamba kuna hiyo genre ya Afro Rev ambayo imetokea kwa Zulu Natal South Africa, japokuwa Nigeria wana claim kwamba ni ya kwao, lakini imetoka South. Kwa hiyo ni mziki mpya ambao wa Nigeria ndio wameufanya uwe popular, wameuleta kwenye ramani. Kwa hiyo tumeona wasanii wengi sana wamekuwa na role na hiyo style ya Afro Rev. Kwa hiyo hauwezi ukasema kwamba labda eti amekopi, hapana, hajakopi, ila tu ni kwamba nyimbo zimefanana fanana biti na vitu vingine kama hivyo, na wala sio kitu kibaya. Umeona? Na yani biti kufanana wala sio kitu kibaya, ni mambo hayo ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa hiyo Konde hajakopi. Na hususan huwezi ukasema kwamba Konde amemkopi Zuchu. Yani hapo da unakuwa kidogo watu wanaosema hivyo kama vile wanamdiscredit mno, wanamshusha sana mwenetu. Umeona? Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kama ni ile ngoma ya Amanda ukisikiliza vizuri inafanana kabisa na ngoma za Rema. Umeona? Kwa hiyo labda useme kwamba labda wote wameiga magharibi.
Lakini Zuchu ndo kaanza mzee.
Zuchu ameanza, kuna Marioo naye pia ametoa nyimbo inaitwa Dunia, kwa hiyo naye pia amekopi. Hauwezi ukasema kwamba amekopi, ila Zuchu yeye amekopi. Yani ni kwamba ni mziki ndio uko hivyo yani. Umeona, ndio maana ukisikiliza nyimbo za reggae zote utasikia king ta ting ta. Biti zinafananaga biti za reggae. Kwa hiyo it means kwamba sio kwamba wanakopiana wale, ila ndo mziki ulivyo vile. Kwa hiyo ukisikiliza unaweza ukahisi kama vile zote zinafanana kwamba reggae zote wote wanamkopi mtu mmoja, hapana, ila tu zinafanana, miondoko ndo ile ile. Kwa hiyo hata huu mziki pia sio hamna mtu alimkopi mwenzie, ila tu miondoko ya hiyo Afro Rev ndo iko hivyo.
Tushamzoea Harmonize anaenda na kiki. Unajua kila anachofanya anakuja na kiki.
Ni kweli.
Hii kaja na nini sasa brother?
Bwana hii bwana ndo hiyo Sanchoka. Yani hiyo ndo hiyo hapo ya Sanchoka hiyo. Kama tulivyosema hapo awali kwamba iwapo kama Sanchoka hatoonekana katika music video ya Kidedea, kuna kitu kinaendelea low key kama inavyosemekana. Yaani kama Sanchoka sio video vixen wa nyimbo ya Kidedea, kuna kitu kinaendelea, kwa sababu hatujawahi kumuonaga Sanchoka akiwa na support miziki ya wasanii hawa ambao ni A-list, umeona eh? Lakini kama amesupport ngoma ya Harmonize, alafu Sanchoka mwenyewe unamuona yuko very thank you. Vigezo na masharti vimezingatiwa. Basi hapa moja kwa moja lazima tu conclude kwamba kuna kitu kinaendelea behind the scene kama inavyosemekana mitandaoni. Umeona bwana? Kwa hiyo huenda ikawa hivyo au vipi bwana? Kwa hiyo kama ni kiki wanasema ndo hizi hapa sasa tunaziona. Sanchoka asipotokea katika chupa la Kidedea, it means kwamba kuna something behind the scene, watu wataruka nayo. Hiyo pia ni habari. Umeona, tumeona page kadhaa zimeshaanza kudokeza kwamba bwana kuna kitu kinaendelea na nini. Kwa hiyo ndo hivyo. Lakini pia tu ni issue ya kumpongeza sana Harmonize. Sasa hivi bwana hajatishia kwamba nataka kuoa, hajasema kwamba labda sijui eti nataka nimveshe mtu pete, hajasema kwamba nateseka na mapenzi, hajasema kwamba nimechoka kuwa single. Yeye ametoa kazi. Baada ya kutoa kazi ndo mambo mengine yamekuja. Wala hajafanya makiki kiki afu ndo atoe kazi. Konde sasa hivi bwana uongozi wake uko vizuri. Amefanya kwanza kazi, alafu mambo mengine anakuja kwa ajili ya kupromote kazi. Yaani amekuwa mtu wa kazi. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana Konde amefanya. Tofauti na hapo zamani tulikuwa tunaona madrama mengi sana. Bwana nataka kuoa, nataka nimveshe mtu pete, nimechoka sijui ya maisha, sijui naishi peke yangu, niko lonely na alafu ndo baadaye anakuja anatoa kazi. Sasa hivi ametoa kazi kwanza, alafu mambo mengine anakuja kwa ajili ya kuboost kazi iende, na hii ngoma imekubalika bwana. Ngoma hii bwana watu wana roll nayo sasa hivi katika story ambazo zina trend sana mitandaoni ni ngoma hii hapa ya Konde Boy. Kwa hiyo shout out sana kwake.
Una kitu gani ambacho unaweza ukamshauri Harmonize kwenye masuala mazima ya muziki wake?
Kazi hapo hapo mwanangu aliposhika, yani hapo unyama yani. Hivyo hivyo, yani atoe kazi alafu mambo mengine yote anayokuja yani yaje kwa ajili ya kupush kazi yake. Sio kwamba aanze kwanza madrama drama alafu anakuja anatoa kazi alafu anakaa kimya. Maana Harmonize kitu ambacho watu wengi sana wanalalamika, kwa sisi ambao tunafuatilia mziki bwana, tunaona kwamba watu wengi sana wanalalamika kwamba Harmonize promotion ndogo. Yani anatoa kazi kali. Umeona? Alafu promotion inakuwa hafifu. Kwa hiyo kazi haifiki popote. Lakini kwa hii system ambayo amekuja nayo sasa hivi anatoa kazi alafu ana promote. Anafanya ma dance videos, anafanya mambwembwe ya hapa na kule na nini. Tunaona warembo kama wanamsupport, umeona? Huwezi jua nini kipo behind the scene, lakini unaona mambo yanaenda. Kwa hiyo promotion sasa hivi tunaona kwamba Harmonize amekuwa serious na promotion. Kwa hiyo cha kumshauri ni kwamba aendelee na promotion hivi hivi. Tuna uhakika kwamba akitulia kuna kitu anaweza kaleta. Ile Grammy anayosema huenda ikaja.